Sasa huyu mama ikafika mahali nikaona hawa, acha niwaambie mi sitaki kazi. Venye nilianza kuambia sitaki kazi, hao watu wanaendanga kwa waganga.
Mm.
Wacha nikuambie ile kitu yenye ilifanya nijue wanaendanga kwa waganga.
Mm.
Kuna siku tu nikiwa kwa jikoni, huyu mama amekuja akaniwekea maziwa na si kawaida yake. Mimi hata hajai nipea maziwa, ule mama ni mchoyo.
Mm. Mm.
Ameniwekea maziwa kwa kikombe na nikaisuku sana hii maziwa. Mbona nimepewa maziwa na hata chakula kupewa ni shida? Sasa hii maziwa nimepewa ya nini? Mi venye aliniwekea maziwa akatoka kaenda. Na mimi nikajua hii maziwa sitakunywa, nitamwaga. Nilimwaga ile maziwa nikapata vitu nyeusi ndani, madawa. Chini ya kikombe.
Walikuwa wanataka kukuroga?
Walikuwa wanataka kuniroga.
Kwa nini?
Nilipata ni kama walikuwa wanataka kwa sababu mama alikuwa ameanza kuniambia nikubali anitoe kwa kampuni, yeye mwenyewe aninunue. Unaona?
Mm. Mm.
Kwa sababu alikuwa anaona contract yangu inaenda kuisha.
Kuisha.
Sasa nikubali aninunue, na mimi nikakataa, nikamwambia hata kwa kampuni tuliambiwa ukubali ununuliwe for your own risk kwa hiyo nyumba.
Yes.
Nimemaliza tu contract hivi. Mimi kulala usiku moja nalala naamka hivi sioni. Na nikafikiria ni mchezo kwa sababu hata wewe hata madamu wangu hakuamini cause ni mtu amenizoea.
Mm.
Unaona?
Mm.
Umezoeana na mtu alafu anaamka anakuambia haoni. Si hata wewe utashindwa ni nini?
Yes.
Sasa mimi nililala nikaamka sioni. Nikaanza kushindwa, he, ni nini?
Hiyo wiki before macho ipotee, hiyo wiki ilikuwa nyuma, kulikuwa na shida, ulikuwa unapata shida ya macho?
Hakuna shida nilikuwa nayo, hakuna. Siwezi sema kama nilikuwa na shida kwa sababu nakwambia hii ni kitu nimelala nimeamka sioni. Si kama jana nimefanya tu kazi zangu vizuri.
Mm.
Nimemaliza kazi zangu tu vizuri kama kawaida, nimeoga, nimelala.
Mm.
Naamka sioni.
Tuna post. Leo tuko na Felicia Achieng. Ni Achieng eh?
Ochieng, Ochieng babangu.
Ochieng. Oh, Achieng ni mwanamke. Ochieng ndio mwanaume. Leo tuko na Felicia Ochieng na ako na story angependa kushare na sisi, na nimeamua nimtafute kwa hii channel aweze kushare story yake pia kwetu sisi. Na story ya Felicia ni alienda Gulf akiwa sawa, kila kitu ilikuwa sawa, na wakati wa kurudi macho ilipotea tu mysteriously. Si ndio Felicia? Unasema tu ulilala, ukaamka asubuhi ukapata hauoni. Leo tutakuwa napigia story yake atuelezee vile kulienda. Si ndio Felicia?
Yes.
Karibu sana kwa hii channel. Ya, kwa mtu mwenye anakuona kwa mara ya kwanza, hebu jiintroduce na utuambie story yako imekuwa aje.
Okay, kwa majina naitwa Felicia Nyangose.
Yes.
Mi nimezaliwa Western, though tumezaliwa Kiambu, babangu alikuwa anafanya kazi pale Kiambu.
Mm. Mm.
So kuzaliwa ni huko, kulelewa ni huko. But alipata retire akaenda nyumbani. Kwenda nyumbani maisha ikakuwa ngumu kidogo.
Mm.
Nikakuwa nagonjeka sana, ambapo hata nilishindwa mpaka kuendelea na masomo.
Yes.
Niliachia grade 7.
Mm.
Mi nikarudi, nikakuja hapa Nairobi. Kuja hapa Nairobi nikuja kwa sister yangu.
Mm.
Tena hapa kwa sister yangu maisha ikakuwa tu ngumu. Yaani ni wale kwa familia, naweza sema ni watoto wenye hatupendani.
Mm.
Sasa maisha ikakuwa tu ngumu, mi ikabidi sister yangu akanibeba akanipeleka kwa kufanya kwa hoteli ya shemeji yangu, ya sister ya bwanake.
Mm. Mm.
Sasa nilikuwa nafanya huko silipwi.
Yes.
Nafanya huko nikienda usiku napata kama wamezima taa.
Mm.
Inabidi nilale, lakini siku ya maji nitaenda tu hata kisa taa juu mimi ndio nafaa kuchota maji. Unajua masaa ya kutoka kwa hoteli ni saa 4, saa 5.
Mm. Ulikuwa unafanya kazi kwa hoteli?
Nilikuwa nafanya kazi kwa hoteli ya shemeji yangu na hakuwa ananilipa hata.
Yes, hiyo time hakuwa anakulipa?
Hakuwa ananilipa.
Hiyo time ulikuwa na miaka ngapi?
Nilikuwa na miaka 14. Wacha niseme ni 14, yes.
14. Mm.
Nilikuwa nafanya kazi kwa hoteli, nikatoka kwa hiyo hoteli. Sasa nikiwa kwa sister yangu, sister yangu sasa sijui sasa alichoka na mimi, sijui ni vile sikuwa nalipwa naenda alinipeleka huko.
Yes. Mm.
Sasa yeye alibeba tu manguo akuja kunirushia kwa hoteli kama makastoma wamekaa.
Mm.
Sasa shemeji yangu akaniambia wewe itabidi sasa uendelee kuishi hapa. Ikabidi naendelea tu kukaa pale, nilikuwa nakaa pale.
Hoteli ikakuja ikafilisika, shemeji yangu akarudi kwa barabara kupika mandazi.
Mm. Yes.
Sasa akiwa pale kwa barabara, ndio mama mmoja alipita. Akaniambia, na wewe unatesekanga aje? Si unaweza kubali tu nikupeleke kwa kazi ya nyumba. Na mimi sikuwa by that time kama ningejua kama kuna kuwa na kazi ya nyumba, ningeenda kitambo.
Mm.
Singekuwa nahangaikia kwa hoteli ya mtu.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa nikaenda. Na niliona ilikuwa vizuri cause nilivumilia pale almost one year. Nikafanya kazi nikisaidia mamangu. Nikifanya kazi juu sasa mimi na brother yangu, mama yetu walituzaa wakiwa wazee.
Mm. Mm.
Mi na brother yangu sisi ndio last born, ambapo brother yangu sahii hata hajafikisha 30 years.
Yes.
Yeye ndiye ananifuata, I think ako 27 hapo.
Mm.
Sasa mimi ndio nilikuwa nafanya kazi ndio niwatumie pesa asaidie brother yangu ndio brother yangu asome.
Mm.
Unaona?
Yes, yes.
Sasa mi nilifanya kazi ya nyumba, nikamaliza kazi ya nyumba, nikaacha kazi ya nyumba, nikarudi, nikakuja hapa Kayole. Hapa Kayole nikaanza tena kazi ya kupika mandazi.
Mm.
Nikajipanga tu sikurudi kwa sister yangu.
Yes.
Nikatafuta kanyumba ka 300.
Mm.
Nikakuwa nakaa hapo, nikanunua karai, kijiko, nikasema sitakaa tu idle, acha nitafute kitu ya kufanya. Nikaanza kupika mandazi. By that time huyo shemeji yangu alikuwa amefariki. Unaona?
Mm. Mm.
Sasa hapo penye alikuwa anapikia ndio na mimi nilikuja kuendelea kupikia mandazi hapo.
Mandazi.
But nilikuwa napata pesa yangu ya matumizi, sikuwa na matumizi mingi. Cause nilikuwa peke yangu, sikuwa na mtoto ananitegemea.
Mm.
Sasa nilikuwa nafanya kazi, pesa yenye nimepata kidogo, najipanga nayo, ingine natumia mamu nyumbani.
Mm.
Mpaka nikakutana na mzee wangu hapo.
Yes.
Ndio maisha ilianzia hapo. Venye nilimpata mimi sikujua kama anafanyanga kazi nje.
Mm.
Sasa ilikuwa tu sasa ni kama amenipata na yeye akakuwa akasema nizia alijiambia akae huku ndio tufanye nini?
Mm.
At least tuzoeane. Juu hata hatukuwa tumesomana.
Yes.
Nikakaa kaa mpaka nikapata mimba huyu mtoto wangu wa kwanza Isaac, tukakosana, nikaenda nyumbani. Isaac nilimzalia kwetu nyumbani.
Mm.
Nikiwa kwetu nyumbani venye nilizaa tu hivi, akaongea na wazazi wangu.
Mm.
Akatuma fare akaniambia nilete mtoto amnyoe. Kimila yetu huwezi jinyolea mtoto. Unaona?
Mm. Akishazaliwa.
Akizazaliwa mpaka umpeleke babake, babake ndiye anamnyoa watu wa kwao.
Mm. Mm.
Sasa mi nikaambia ma, mi hata sioni haja ya kurudisha huyu mtoto, wacha tu nimnyonyeshe kidogo, niende nitafute kazi, unikalie na mtoto.
Mm.
Babangu naye akasema, unajua nasikia tu hizo vitu zenye mnaambiana na mamako hapo.
Mm.
Wacha nikose hiyo nywele kwa hiyo kichwa. Sasa
Kwani huyu mtoto anafaa anyolewe na baba kwa nini?
kwa kina baba yao, ukimnyolea nje watasema mtoto si wa huko.
Eh.
Unaona?
Oh, hata kama mmekosana lazima anyolewe na
Lazima umpeleke kama wanamdai, lazima umpeleke wamnyoe wenyewe. Unaona? Hata unapatanga msichana anaenda ananyolea mtoto kwa nje kama amekataliwa.
mm.
Ananyolewa tu nje, ananyolea tu mtoto nje mbio mbio na anatoka na yeye anaenda. Bora amenyolewa kwao. Unaona?
Oh, kama hutaki kuachia unaweza enda tu huko kwao.
Kwa hiyo kama wakutaki, unaenda tu na unamnyoa hapo na unatoka unaenda.
Mm.
Unaona? Bora amenyolewa kwao.
Mm.
Ni kimila.
Oh. Ukimnyoa watamkataa.
Ha?
Wewe mwenyewe ukimnyoa kwenyu.
Wanaweza sema si wao.
Ni that serious?
Inakuanga serious kwa sababu hata ukipata mimba na ijulikani uanze kusema ni wa mtoto fulani, inabidingi sasa babake.
Mm.
Ukisema ni mtoto wa huko wananunuanga towel wanaleta.
Mm.
Sasa ile towel ndio itafunika mtoto ya kwanza. Na ukifunika mtoto na ile towel ya kwanza, mtoto anaweza kufa kama si wao.
Ai.
Sasa unaona, wanafuatanga, lazima ufuate mila.
Eh.
Ukisema tu mtoto ni wao na wanashuku, wananunuanga towel wanaleta ya kwanza.
Mm.
By the time mtoto anazaliwa wanakuanga hapo. Hao ndio wanafunika mtoto na ile towel.
Mm.
Ndio wakonfirm kama ni wao.
Eh. Ni wao. So, na kama wewe mwenyewe uko sure vizuri ni kama ni yeye, ni kama si yeye.
Sasa hiyo ni kuriski maisha ya mtoto wako. Hata afadhali usiseme kama unashuku si wao.
Mm.
Kwa sababu by the time unasema ni wao na wao watashughulika. Unaona?
Mm. Mm.
Ndio wakuwe sure kama mtoto ni wao.
Eh.
Na hizi vihoho ni nini na zinamaanisha aje?
Sasa mimi vihoho na visula ni vitu zenye wao wachawi wanatupanga, wanatupia watoto.
Oh.
Wanatupianga watoto ambapo mtoto anakuanga tu anakusumbua, anakusumbua. Kama kuna wamama wa kienyeji unajua unabidi unabeba mtoto unawapelekea, wanakuangalilia.
Mm.
Kama wako nayo, wako nazo wanamtoa. Kuna vihoho na kuna chira.
Chira.
Chira nayo ni yenye ya baba mtoto anatembea nje anakuja anashika mtoto. Hiyo kitu inauanga mtoto. Mtoto anaanza tu kukonda na huwezi mpeleka by mistake kama hujui, umpeleke hosi adungwe shindano, huyu mtoto ni kukufa anakufanga.
Aje. Mm. So, na baba akitembea nje na akuje aoge mikono na ashike mtoto.
Unaona? Bado itamshika tu. Unless ile kitu nasikianga akitoka nje akikuja anafaa ape mtoto pesa kwa mkono ama hata shilingi.
Mm.
Lakini unajua siku hizi wamama nao wamejua sasa hiyo kitu wanaogopa.
Mm.
Wewe utajiuliza mbona mtu anakujanga na anawekea mtoto pesa kwa mkono.
Hiyo ndio ina neutralize asigonjeke mtoto.
Unaona? Asisikwe na hiyo chira.
Sasa ametembea nje na amekuja ameshika mtoto ameanza kugonjeka.
Unaona?
Mnafaa mfanye nini ndio mtoto apone?
Mtafutie kienyeji, umuoshe na akunywe ingine.
Kienyeji umtafutie?
Hiyo chira itaisha.
Umtafutie nini ya kienyeji?
Dawa ya kienyeji umuoshe nayo na akunywe ingine.
Eh. Mm.
Hiyo chira itaisha. Unaona?
Oh.
Lakini hufai kumpeleka hosi. Ndio unapatanga watoto wengine wamekufia hosi, lakini hujui ni nini imeua mtoto. Kumbe ni chira. Chira na shindano hazipelekanangi.
So chira ni ugonjwa gani?
Ni hiyo ugonjwa ya kuletea watoto, mama anatangatanga ama baba anatangatanga.
Mm.
Unaona?
Hiyo ni ugonjwa gani specifically? Ni vipele?
Si vipele, ni mtoto anakonda tu.
Ni Oh, ni kukonda peke yake.
Mtoto anakonda tu, anakonda. Au unaanza hata we mwenyewe unaanza kujiuliza mbona mtoto wangu anakonda? Kumbe babake anatangatanga ama mama anatangatanga, anakuja ananyonyesha mtoto ama anamshika. Unaona? Zile chira zinaanza kushika mtoto, mtoto anaanza tu kukonda.
Oh. Mm. So ukapeleka mtoto kule akanyolewa.
Mi nikaleta mtoto akamnyoa, wenye nilifika, baba yake ndiye akaanza kuniongelesha akaniambia sasa kwa hizi manyumba watu wanakosananga, sisi wa kwanza kukosana. Sasa hata kama tulikosana ukaenda nyumbani, haimaanishi mtu akikosa hupewa chance.
Eh, chance ya.
Sasa mi naomba tu unipe chance uone kama nitarudia tena.
Tena.
At least tulee huyu mtoto tukiwa wawili.
Mm.
Hakuna haja uende ubebese wazazi wako mzigo huko na mimi niko sijakufa.
Mm, mm.
Unaona? Sasa mi nikakaa, sikuenda. Na akanionyesha kabisa amechange.
Eh, kwani mlikuwa mmekosania nini mara ya kwanza? Mlikuwa mmekosania nini?
Yeye tu ndo alianza kisirani, kisirani tu, mi nikaona huyu hatuwezani.
Mm.
Mi nikajibeba nikaenda. Niliona tu hatutawezana, nikajibeba na nilikuwa na mimba.
Oh.
Unajua kuna kitu mbaya kama mnasumbuana na mtu uko na mimba, unaona itakuletea depression. Tena utaanza kushikwa na magonjwa zitakulemea.
Eh. Mm.
Mi nikamuondokea kwanza. But venye nilirudi nikapata amechange.
Mm. Yeah.
Ndio tukakaa tukaanza kulea mtoto.
Mm.
Sasa tukahama hapo mahali penye tulikuwa tunaishi, tukakuja hapa Kayole. Tulikuwa tunakaa Soweto.
Mm.
Tukakuja sasa huku Kayole kule hapa chini, nilikuwa nakaa hapa chini.
Eh.
Ndio sasa nikapata huyu Janet.
Yes.
Janet sasa si alikuwa ameshaanza kuenda kazi zake za nje. Ndio aliniambia mimi nimeshapata kazi, nataka kuanza kuenda kufanya kazi nje Tanzania.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia kama unaona huku utakuwa unapata pesa mzuri yenye inaweza tuweka, mimi sitakufungia hapa.
Mm.
Wewe fanya nini?
Eh.
Wewe enda. Lakini sasa venye alienda, nilianza kuenda huko nikaona tena tunakosana. Kwa sababu akienda anakaa, hata hajali kama ameacha watu nyuma, na nilikuwa bado mdogo.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa akienda anakaa karibu mwaka na akikuja usimuulize. Ukimuuliza we ni mbaya, anaanzia maneno hapo. Unaona?
Mm.
Sasa mimi tukahama tukaenda Umoja. Hapa nilikuwa napikanga tusambusa ndio nipate pesa ya chakula.
Yes.
Tulikuwa tunasumbuana. Sasa akakuja mwenyewe tu tena akarudi kutoka Tanzania, akakuja akaniambia, Terry, hii maisha yenye unakaa si maisha mazuri. Nataka nikuhamishe nikupeleke Umoja.
Unaona mimi sitakataa kwa sababu yeye ndiye analipa nyumba.
Mm.
Na akaniwachia 30,000, akaniambia ndio utafute nyumba tutoke hapa. Hii itakutosha kutafuta nyumba na kuhama one bedroom.
Mm.
Nikaenda nikalipa na nikahama. Venye nilihama huko tena amenipeleka huko akaanza vituko. Sasa mimi venye nilifika huko si nikaanza tu biashara zangu, nilikuwa nauza tu manguo.
Yes.
Kwa naendea manguo Gikomba na kuja nauza na zilikuwa zinatembea.
Mm.
Ambapo sikuwa nakosa kama 500 hivi ya kukula kwa nyumba.
Mm.
Sasa hiyo siku tu ndiye alikuja tu mara moja akaniambia. Na hiyo kitu iliniambia, kuna mama mwingine rafiki yangu hapa walikuwa wanasumbuanaga na mzee wake.
Mm.
Sasa alini text Facebook.
Eh.
Akaniambia hii unaendelea aje Terry? Mimi nilienda Qatar.
Eh.
Nikamuuliza ulienda aje Qatar? Akaniambia si nili apply tu nikaitwa mimi nikabidi nimefanya nini nimeenda. But yeye alikuwa na commission, alitoa 150,000.
Mm. Mm.
Ambapo sasa hata mimi ilibidi nifanye nini, nikamwambia hata mimi natamaningi kuenda. Unaona?
Mm. Mm.
Akaniambia kama unatamani kuenda nitakuunganisha na agent mwenye alinipeleka ufanye nini? Pia we uende. Sasa unaona mimi nikakuwa tu mwepesi nikaenda na nikaanza process.
Mm. Yes.
But mimi nilianza process ya Saudi kwa sababu sikuwa na hiyo pesa ya commission. Ule mama alikuwa na duka. Sasa aliuza duka akaifunga, ndiye akapeana commission akaenda. Sasa unaona mimi sikuwa na pesa ya commission, but nimeanza process.
Mm. Mm.
Venye nilianza process nilikaa almost 1 year nje ndo niende. Sasa nini huyu bwanangu ndiye akakuja kwa nyumba tu nikiwa Kayole. Unaona msumbuani na mtu, mimi si yule mwanamke wa visirani. Yeye mwenyewe akakuja tu. Terry, mimi unajua nimekuchoka. Nikamuuliza umenichoka na njia gani? Ati mimi nimekuchoka, mimi naenda. Nikaona huyu sitabishana na yeye, huwezi jua mtu ameanza kuongea mambo kama hiyo kwa nini? Kwa nini?
Mm.
Mwenyewe tu akajibeba akaenda. Mimi nikifikiria ni mchezo, hivyo ndo alienda. Na niko na watoto shule, ameniacha kwa one bedroom mmoja, nafaa kuwa nalipa na hii pesa yenye napata ni kidogo, hata sometimes unapata chakula ni shida. Unaona?
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nimefika tu ile mwisho. Nasikianga mwisho. Na kwa sister yangu huwezi ukaenda ukakaa huko, atakufukuza.
Yes.
Na singerudi nyumbani cause tayari nilikuwa nimemzika mamangu. Babangu ndiye ako huko na babangu ni mzee. Sasa unaona anatutegemea.
Mm.
Siwezi nikaenda pale hata niweza na watoto wangu. Sasa mimi bahati tu mzuri nilikuwa nishafanya process, nikapigiwa simu.
Mm.
Nilikuwa imefika mwisho kabisa nikapigiwa simu, nikaambiwa unafaa ujitayarishe, visa yako imekuja Tuesday, unafaa kuwa unaenda wapi?
Mm.
Saudi.
Mm.
Unaona?
Mm. Wewe kuna kitu ulilipa ndio uende Saudi?
Hata shilingi mimi sikulipa.
Ilikuwa free?
Hakuna kitu nililipa, ilikuwa free.
Mm.
Tulikuwa wengi. Mimi nilipata kama tulikuwa wengi sana, wengi. Ndege mzima na ni Kenya Airways kubwa.
Mm.
Tulijaa ndani. Tukienda, hiyo kampuni ni kubwa, ilikuwa inaitisha watu. Sasa mimi si nilikuwa ndio visa sasa imetoka, nimeambiwa naenda.
Mm. Yes.
Sikuwa na otherwise. Huyu mwanaume amekuja akaniambia hanitaki, ameenda.
Mm.
So mimi nika decide hakuna otherwise. Nijipange nijue venye nitaenda.
Utaenda.
Hao watoto wangu nilikuwa nashindwa nitawaacha wapi. Watoto wangu tuliachania kwa barabara. Mimi nikawaambia ile kitu yenye mtafanya, mteremke muende huko kwa sister yangu.
Mm. Mm. Eh.
Unaona?
Mm.
Muende mkae huko kwa sister yangu, mumwambie mama ameenda maji. Ndio asiwafukuze tena mkarudi wakarudi na huko.
Mm.
But ilikuwa nimeacha kila kitu kwa nyumba.
Mm.
Kila kitu. Nikamwambia namwambia auntie aende atoe vitu kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Aende atoe vitu kwa nyumba juu hata ningeanza kutoa, nilikuwa na vitu mingi.
Mm.
Ningeanza kuzitoa, singe manage.
Yes.
Unaona?
Mm.
So mimi niliacha kila kitu nikatoka, watoto nikaacha kama nimewaambia waende.
Mm.
Waende, watoto wakaenda kwa sister yangu. Mimi nikatoka hivyo, nikaenda.
Yes. Mm.
Nikaenda town kwa ofisi on Tuesday.
Mm.
Sasa tulikuwa hivi, tulipelekwa kwa shule pamoja sisi wote. Sasa siku yenyu ikifika mnatoka. Hivyo hivyo kampuni tofauti tofauti.
Mm.
Sasa venye yetu ilifika hiyo siku tukakuja tukachukuliwa tukaenda. But kama sijaenda, kuna mama mmoja alinichukua akanipeleka.
Mm.
Kumbe alikuwa anaenda maombi, but mimi sikuwa najua.
Yes.
Sasa tulienda na nilimfuata, tukaenda na yeye. Tukafika hapo na hata nilikuwa nimevaa trouser.
Akanipea leso, akaniambia jifunge leso. Mimi nikajifunga, nikamuuliza kwani tunaenda wapi? Tunaenda maombi. Nikamuuliza mbona hukuniambia kama tunaenda maombi? Yeye akaniambia nilikuwa nataka tu unipeleke, labda ningekuambia maombi ungekataa. Unaona? Tukaenda tukafika. Huyu pastor akatuombea, akaniambia naona safari mbele yako, naona ukienda but naona giza kubwa mbele yako. Unaona? Sasa mimi nikamuelezea, nikamwambia najipanga kwenda Saudi, but nangojea visa, nimeambiwa ni Tuesday nafaa kwenda.
Yes.
Akaniambia but before uende inafaa ukuje tukutolee dhabihu. Akaniambia ndio utafute 1,500 ukuje, hiyo imetosha.
Dhabihu ni sacrifice.
Na sikuwa na kitu, hata sikuwa na pesa ya kuachia watoto mimi. Ilibidi tu nimeenda.
Yes.
Mimi kuenda, mi nikaenda Saudi. Kuenda Saudi, unajua nafanya tu kazi, but najiulizanga huyu pastor aliniambia aje, hii giza itakuja kutokea wapi? Juu mimi nilikuwa tu sawa, sioni shida yoyote, hata sioni dalili. Unaona, ile dalili ya kusema huu nitakuwa na giza, sioni, sioni dalili yoyote. Mi nikafanya tu kazi vizuri kwa nyumba ya kwanza.
Kwanza pale Saudi walikupokelea aje na ilikuwa aje?
Kwa ofisi tulienda tu ndege mzima, tukashuka kwa airport, tukasimama. Kuna t-shirt tulikuwa tumepewa tuvae za hiyo kampuni, tukaambiwa mkiona tu ndege imeanza kuland muvae hizi t-shirt.
Yes. Yes.
So venye tulifika pale tukavaa t-shirt. Kuvaa t-shirt nini, tukaenda tukasimama mahali, tukaonyeshwa mahali tunasimama, tukasimama.
Yes.
Sasa tukaona tu basi zinakuja za kampuni, ndio zikatuchukua, zimeandikwa venye ile t-shirt ilikuwa imeandikwa. Tukachukuliwa hapo, tukapelekwa kwa maofisi.
Yes.
Sasa kwa maofisi ndio tukakaa huko, kila mtu sasa ndiye angoje apangiwe kazi yake, apangiwe kwenye anaenda kazi.
Yes.
Tukakaa pale, tulipumzika 2 weeks pale, juu lazima tena mpelekwe medical irudiwe, ndio waone kama mko sawa.
So ukitoka Kenya lazima ukienda kufanyiwa medical ingine.
Lazima warudie medical juu hawaamini ya Kenya. Kenya wanaona kama wanaweza kuwa wamefake. Sasa wanataka warudie wenyewe waamini.
Ile medical wanakwanga wanafanya nini na nini nini wanakwanga wakiangalia?
Tatu, wanapima kifua, wanapima HIV, wanapima masutu. Sasa wanapima tu magonjwa mingi, unaona? Kila ugonjwa wanaangalia, waone kama uko na shida. Juu kama uko na shida, hawatakuruhusu ufanye kazi kwa hiyo nchi. Unarudishwa immediately. Kwa sababu hata kuna wengine walipatikana na mimba na walikuwa wamepimwa hapa.
Oh. Na walipita aje Kenya?
Unaona?
Like
Sasa hata hiyo ndio inafanyanga wakifika huko wapime wamama tena. Unaona?
oh,
Labda ni mimba ya siku moja, siku mbili, huwezi jua, but vipimo zao zinatoa. Sasa wale walipatikana wako na mimba, walikaa, walibaki kwa ofisi tukienda kazi. Juu sisi walianza process, but wanakuulizanga unataka kurudi Kenya immediately ama unataka kufanya fanya kazi ufikishe miezi 7 ndio urudi Kenya ama unataka aje? We ndio utaamua. But kazi ya Mwarabu huwezi kaa pale atuseme utajivumilia miezi 7. Ikiwa mtu mwenye hana mimba kazi inamlemea, sasa wewe wa mimba utatoboa kweli? Hauwezi toboa. Kazi ni mingi huko, hata hakuna nyumba ndogo, nyumba zote ni kubwa kubwa, na ni kuanzia ghorofa ya 3 mpaka chini. Wewe ndio unafaa kufanya kazi yako na ufanye kazi safi. Usipofanya kazi safi utarudishwa kwa ofisi.
Pale ulikuwa umeambiwa mshahara yenye utakuwa unalipwa.
Yes, mshahara tunalipwa yenye imelingana sisi wote. Venye tulifika sisi tulichukuliwa ATM, tukapewa nini SIM card ya huko, tukarudi tukaambiwa tungojee ID itatoka within 1 month or 2 months, tutaitiwa kwa ofisi, kila mtu aende achukue.
Yes. Yes.
Alafu sasa ndio tukaanza kusambazwa kwa branches zao, wako na branches nyingi, tukasambazwa kwa branches, ndio sasa uende ungoje customer. Mi nikaenda nikapata nyumba ya kwanza, nikafanya tu kazi vizuri one month nikamaliza. Though ilikuwa ngumu kiasi, hata nilikuwa nimeanza, nilipigianga agent hapa Kenya, niliona hii kazi sitaweza.
Yes.
Najua nilikuwa nafikiria labda kwa hiyo nyumba, sikuwa nimejua kama mi ni mtu wa door to door.
Wa kuenda na kurudi kwa ofisi wa contract ya miezi.
Mm.
Sasa mimi nilienda hapo nikaona hii kama hapa ndio nitamaliza miaka 2, nitatoka hapa kama nimekufa. Kozi hakuna, unachoka.
Mm.
Nilikuwa nachoka. Ule mama hataki kuona kama unapumzika. Nikapiga simu Kenya. Nikapigia agent wangu nikamwambia, hey, mimi penye nimekuja, ile kazi yenye iko hapa ni mingi, sioni kama nitatoboa.
Mm.
Hizi na yeye ananijua tu. Sijui aliniweka kwa blacklist.
Mm.
Nikamaliza mwezi nikatoka hapo. Yaani nilivumilia tu. Nikamaliza mwezi nikatoka hapo nikakuja kwa ofisi.
Mm.
Sasa kuja kwa ofisi tena ndio nikaona nimewekwa kwa system, nikaenda kwa nyumba ingine tena 4 months.
Mm.
Na hiyo walinichukua 3 months.
Mm. Mm.
But hiyo nyumba yenye nilienda haikuwa ngumu. Ilikuwa na new couple wawili.
Mm. Eh.
Nikafanya kazi hapo like 2, hiyo miezi 3 ikaisha.
Mm.
But tulikuwa tunafanya kazi tunaenda kwao. Kwao kulikuwa na mfanyakazi Mganda.
Mm.
Mganda nilimpata huko, but kwa kina madamu kulikuwa na kazi mingi. Tulikuwa nafanya huko kwake hakukuwa na kazi, but kwao unajua kwao ni kwa boma ya imebeba familia mzima.
Mm.
Kazi ilikuwa mingi, but nilikuwa nasaidia tu yule Mganda kwa sababu sisi wote si tumeenda kutafuta na sisi wote ni Waafrika tu.
Mm.
Sasa tunasaidiana tu. Nilikuwa namsaidia. Though yeye, unajua watu wameumbwa tofauti.
Mm.
Though yeye kuna vile alikuwa tu na roho mbaya. But mimi najua kenye kimenipeleka.
Mm.
So nilikuwa namsaidia tu kazi. Tukaambiana na yeye ndiye alianza. Felicia, unajua huku si kuzuri. Hata hii familia sionangi kama ni mzuri, but mimi nataka kufanya nini? Nikamwambia na si tushikane tu tuombe Mungu akutoe huku. Cause mi hata mi in fact mimi nilikuja kutafuta mahali kuna pesa, nilikuja kutafuta pesa.
Mm.
Sitaki nitoke huku bila pesa. Unaona?
Mm.
Nikamwambia kwenye nakaa hakuna kazi, but hakuna pesa.
Mm.
Ati sasa yeye unajua kuna vile alikuwa anapelekwa kibarua mahali pengine analipwa. Hata kama ni sehemu moja anapewa hivyo.
Mm.
Tukashikana tu na yeye na tukafast tukaomba. 3 days. Ya tatu yeye alifungua. But mimi niliendelea nikamaliza hiyo 3 days, but tulikuwa tunafunga kutoka asubuhi mpaka jioni.
Mm.
Sasa ni kweli Mungu alijibu maombi.
Yes.
Cause hata venye nilimaliza miezi 3 huko, nikienda kuingia sasa kwa contract ingine, cause walikuwa na renew contract.
Mm. Eh.
Sasa wakienda wa renew kwa ofisi, ofisi ilikataa.
Mm.
Ofisi ikawaambia huyu msichana mtaongeza pesa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na wao wakasema hawawezi ongeza hawezi ongeza.
Pesa.
Unajua kampuni ikiona umekaa mahali usumbui, umekaa tu vizuri, hao watu wanakusifu sifu, hawakurudi, wanakuongezanga pesa.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Sasa wale waliongezewa pesa na wakashindwa kutoa.
Mm.
Ikabidi wamenirudisha. Sasa baadaye wanirudisha kwa ofisi, unaambiwangwa, ukiambiwa urudishe mfanyakazi leo unafaa kurudisha leo, na ukilala na yeye hiyo ni fine, utalipia.
Oh.
Wale hawakunirudisha hiyo siku. Baadaye wanirudisha kwa ofisi, walinibeba, madamu alinibeba akanipeleka kwao.
Mm.
Kwenda kulalamikia babake. Ati mbona kampuni inatunyima huyu atufanyie kazi na tulikuwa tunakaa tu na yeye vizuri, saa hii tumeenda tumepata wamepandisha pesa. Babake akamwambia wacha nitaenda kuongea na wao nione kama watakubali
Mm. Kazi.
aendelee kuwafanyia kazi. Baba yao alienda kwa ofisi. Venye alienda kwa ofisi, kampuni ilikataa.
Mm.
Kampuni ilikataa kumsikiliza. Na yeye akawaambia kama mmekataa huyu msichana asifanye kazi kwangu, hata ule mwingine namrudisha, na warudisha wakiwa wawili, wote wawili.
Mm. Mm.
Huyu baba akakuja akasema, akatuambia babangu madamu ndiye alikuja akaniambia babangu amejaribu kwenda kuongea na kampuni imekataa, itabidi tu umerudi.
Mm. Yes. Mm.
Akaambia Mkamba, akaambia huyu Mganda, nikamwambia sasa si unaona Mungu amejibu mambo yenye tulikuwa tunaomba, huwezi jua huko mbele ametuandalia
Mm.
nini, sisi tuende tu.
Yes.
Kama amesema tuende, tuende.
Mm. Mm.
But Mganda unasikia alikuwa amekaa hapo miaka 2 na ameongeza mpaka contract.
Mm.
Sasa hakuwa anataka hata kutoka hapo. But mimi nilimwambia hii ni maombi inafanya kazi, wewe tuende. Hata unalia hapa kuna kazi mingi, huko kwangu hakuna kazi, mimi ndio nafaa kulia, natoka mahali penye hakuna kazi.
Mm. Yes.
Sasa huyo mama na madamu wangu akatuendea shopping, akatuletea manguo tu za kuendelea kufanya kazi mpya, socks, hivyo.
Mm. Mm.
Vitu za baridi wakatununulia, wakatuletea.
Mm.
Kila mtu zake.
Yes.
Sasa si tukatoka huko tukarudi kwa ofisi. Huyo Mganda ndiye alipata kazi mbele yangu, mimi nikabaki kwa ofisi. But after 2-3 days hivi ndio nikapata na mimi kazi.
Mm.
Ndio nikakujiwa na pick up.
Mm.
Mimi nikasikia tu mtu akisema huko chini kuna pick up imekuja, but ukiona umekujiwa na pick up ujue huu unaenda kufanya kazi mahali penye utakaa.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo ujue unafanya nini? Unaenda kazi kukaa.
Eh.
Sasa mimi hiyo kitu iliniingia tu.
Mm.
But mimi nilikuwa nasema, mimi niliambia Mungu nataka mahali kuna pesa. Na acha nikwambie, by the time unasema tu kitu na imani, unajua Mungu hutenda.
Mm. Yes.
Mimi hapo mahali penye nilienda, ni kweli nilienda kukutana na kenye nilikuwa nataka. Kwa hiyo boma nilienda, though madamu alikuwa mwingine, anakaa kichwa ngumu ngumu hivi.
Yes. Mm.
But inabidi unawaelewa wale Waarabu ni watu wamekutana pia na Waafrika wengi.
Mm.
Huwezi jua mwenye alikuwa anamfanyia kazi mbeleni walikuwa wanapelekana aje.
Mm.
Labda alikuwa anamuonyesha madharau ama alikuwa kichwa ngumu. Sasa akikuona pia anakuona kama ule.
Kama huyo.
Sasa akishakaa kaa na wewe, akishaona wewe kichwa yako ikimbii kama ya ule, anakuelewa tu na mnakaa.
Mm.
Sasa mi nilikaa kwa hiyo nyumba na tukaelewana na huyo madamu. Ambapo masista zake walikuwa nauliza, huyu wanaelewana aje na huyu msichana na huyu akaangi na wasichana wa kazi.
Mm.
Mi unajua nilimuingiza box na mamake.
Yeah.
'Cause mi by the time niliingia tu kwa ile nyumba, niliambiwa kazi yako ni hii, mama yao. Mama yao ni mzee, hana mtu wa kumwangalia. Sasa niliambiwa huyu ndio utakuwa unaangalia.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa mimi nikakuwa nakaa pale naangalia mamake. Na nilikuwa namwangalia vizuri tu kama mamangu. Unajua mimi mamangu aligonjeka akafariki, sikupata hiyo chance ya kumwangalia vizuri.
Yes.
Sasa nikasema hii inaweza kuwa ni mtihani yenye Mungu ananipea. Wacha nikae tu na huyu mama vizuri.
Mm.
Niliangalia mamake vizuri. Mamake alikuwa amenona. Pia wakanipenda. Hapo ndio niliongezewa mshahara. Unajua nilikuwa nalipwa pesa mingi kuliko kwa kampuni mzima, mimi ndio nilikuwa nalipwa pesa mingi.
Walikuwa wanakulipa ngapi kwa mwezi?
Nikiwa pale hivi waliniongeza, nilikuwa nalipwa na kampuni.
Mm. Mm.
Kampuni ndio ilikuwa inaniwekea pesa yangu kwa account yangu, kwa ATM, ndio niende nitoe nitume huku mimi.
Mm. Eh.
Sasa na hawa na wao penye waliona kazi yangu ni mzuri, kuzilifika mahali nikawapea pressure kidogo, nikawaambia mimi nimemaliza contract yangu mnirudishe.
Mm.
Wakaniambia hatutakurudisha, tutakuongeza pesa cause tunaona unakaa na mama yetu vizuri.
Mm.
Mama yetu vizuri, hakuna haja tumbadilishie mtu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa wakaniongeza 300. Na 300 ya huko I think ni 9,000, cause 1,000 ni 10,500.
Mm. Yes.
Sasa 10,500 yenye waliniongeza.
Mm.
Mi nikaendelea na kazi na wao, nikafanya tu kazi na wao vizuri. But ilifika mahali, but nilikuwa nalipwa pesa mzuri cause unaona sasa kando na hii yenye wananiongeza 300.
Yes.
Wasichana wa ule mama wakikuja, kila mtu alikuwa ananiletea, ananiachia zawadi pesa.
Mm. Katip, wanakutip.
Nilikuwa na pesa of which ile pesa yenye nilikuwa napewa na mmoja ananipea 100, mwingine ule mama alikuwa na wasichana 11.
Mm. Mm.
Mmoja ananipea 100, mwingine 50, hivyo hivyo, na unajua 50 ni 1,500, 1,800 hapo.
Mm.
Hizo pesa ndio nilikuwa nalipa nao school fees ya watoto wangu.
Mm.
Unaona, sikuwa naguza mshahara. Mshahara nilikuwa najengea babangu. Cause babangu nyumba ilikuwa imezeeka nyumbani nasikia inaanguka.
Yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa hata mtu akikupigia simu nasikia akikwambia mjengee baba yenu ananyeshewa.
Mm.
Sasa mimi pesa nilikuwa natuma nyumbani. Unaona?
Mm.
Kujenga. Nilianza tu mjenga by the time nilifika Saudi. Hiyo ndio ilikuwa kitu ya kwanza na kushughulikia watoto wangu.
Yes.
Venye watapata chakula na venye watasoma.
Mm. Mm.
So mi nilikuwa nagawanyisha pesa na ilikuwa inatosha.
Mm.
Ambapo nilijaribu. Cause ile nyumba nilimaliza kujenga. By the time namaliza contract na nyumba nayo ilikuwa imefanya nini?
Mm.
Inaisha.
Yes.
Sasa kwa hii harakati ya kazi nikapigiwa simu. Bwana yako anaonekana Nairobi, hajakaa vizuri, ni mlevi. Hata ukimwangalia utamhurumia. Unasikia?
Mm.
Kama unajua ni bwana wako, ujue venye utamsaidia. Mwenye anipigia simu aniambia hivyo.
Mm.
Juu huyu tumuoni kama ako na maisha, anakunywa sana, ako na stress. Na mimi nikasema acha nitajua venye nitafanya.
Tafanya.
Mimi nilimtumianga 50,000. 50.
Mm.
Nikamwambia hiyo pesa atafute nyumba, na juu kijana mkubwa alikuwa amepelekwa kwao ushago juu sister yangu alimfukuza.
Mm.
Venye nilimwacha kwake, akamfukuza akaenda nyumbani. Nikamwambia chukue watoto akae na wao, mimi sina shida, akakubali. Ndio maana nilimtumia pesa akajipanga.
Mm.
Akaanza kukaa na watoto sasa.
Mm.
Unaona? Sasa mimi nimefanya kazi, imefika tu mahali nikiwa tu huko kwa huyo mama tu.
Yes.
Sasa huyu mama ikafika mahali nikaona hawa, acha niwaambie mimi sitaki kazi. Venye nilianza kuambia sitaki kazi, hao watu wanaendanga kwa waganga.
Mm.
Wacha nikwambie ile kitu yenye ilifanya nijue wanaendanga kwa waganga.
Mm.
Kuna siku tu nikiwa kwa jikoni, huyu mama amekuja akaniwekea maziwa na si kawaida yake.
Mm.
Mimi hata hajai nipea maziwa, ule mama ni mchoyo.
Mm.
Ameniwekea maziwa kwa kikombe na nikaisuku sana hii maziwa. Mbona nimepewa maziwa na hata chakula kupewa ni shida? Sasa hii maziwa nimepewa ya nini? Mimi venye aliniwekea maziwa akatoka kaenda. Na mimi nikajua hii maziwa sitakunywa, nitamwaga. Nilimwaga ile maziwa nikapata vitu nyeusi ndani, madawa. Chini ya kikombe.
Walikuwa wanataka kukuroga?
Walikuwa wanataka kuniroga.
Kwa nini?
Nilipata ni kama walikuwa wanataka, kwa sababu mama alikuwa ameanza kuniambia nikubali anitoe kwa kampuni, yeye mwenyewe aninunue. Unaona?
Mm.
Kwa sababu alikuwa anaona contract yangu inaenda kuisha.
Kuisha.
Sasa nikubali aninunue, na mimi nikakataa, nikamwambia kwa hata kwa kampuni tuliambiwa ukubali ununuliwe for your own risk. Ukienda upatwe na shida huko usituambie, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeelewana huko na bosi wako akutoe kwa kampuni na ukakubali.
Mm.
So chenye kitakupata huko usituhusishe. So mimi niliona nikiwa kwa ofisi niko na freedom, ati huyu akinikosea anaweza mwambia anirudishe.
Anirudishe.
Na sasa nimekubali sasa aninunue. Nitaambia nani?
So ukinunuliwa kama msichana wa Saudi, mfanyikazi, ukishanunuliwa ukikosea unafaa uripoti wapi?
Hakuna. Hakuna mahali pa kuripoti kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulikubali ule mama akununue na wakamalizana. Unaona? Akalipa kampuni pesa, wakamalizana, wewe sasa uko kwa mikono yake. Kitu ikifanyika ni wewe na yeye. Unaona?
Mm.
Sasa nikaona huyu akinitoa huko, sasa ndiye ananitumia venye anataka. Na ata revenge labda kama nimewahi mkosea. Unaona?
Mm.
Sasa mimi nikamwambia mimi sitaki kununuliwa, in fact nataka nimalize contract niende nione watoto wangu alafu nitarudi.
Ndo wakaamua kukuroga.
Unaona? Sasa ndio I think ndio sasa wakaanza vituko. Ndio akaanza kunini, ndio akili zangu nibadilishe mawazo niseme nitakubali kufanya nini, kununuliwa nikae kwa hiyo familia, nikae kwa hiyo familia.
Familia.
Lakini mimi roho yangu ilikuwa ngumu. Ni kama Mungu alikuwa anajua tu kuna kitu itakuja kufanyika mbele. Kwa sababu kitu ya kwanza ningekubali ninunuliwe, obvious singemfanyia kazi kwa hii hali. Ni kweli?
Eh, huwezi.
Pesa zake zingepotea bure. Juu hakuna venye angenikazia hapo, kwani nafanya aje kazi kama sioni? Si unaona ni ngumu.
Mm.
Sasa mimi nilikataa. Hata yeye najua anakaanga mahali anaona kweli kama angekubali aninunue pesa yake ingepotea bure.
Mm.
Unaona?
Mm.
Niliwasaidia kwa njia ingine. Kwa sababu mimi sasa nimekaa huko, nimefanya kazi, imefika mahali nimemaliza, nimejengea babangu, nimemaliza. Sasa niko tu kwa hiyo nyumba.
Yes.
Nimemaliza tu contract hivi. Mimi kulala usiku moja nalala naamka hivi sioni. Na nikafikiria ni mchezo kwa sababu hata wewe, hata madamu wangu hakuamini cause ni mtu amenizoea.
Mm.
Unaona?
Mm.
Umezoeana na mtu alafu anaamka anakuambia haoni. Si hata wewe utashindwa ni nini?
Yes, yes.
Sasa mimi nililala nikaamka sioni. Nikaanza kushindwa, he, ni nini? Sikuichukulia kama kawaida. Nilichukulia tu ni kama ni kawaida tu nitakuwa sawa siku ya kwanza.
Mm.
Ya pili macho imeshika imeanza kuuma sasa. Hata sasa kuamka ni shida. Napiga nduru aje.
Yes.
Aya, wakanibeba wakanipeleka hospitali. Hosi za huko.
Ngoja, ngoja. Ngoja kabla ya kupeleka hospitali. Hiyo wiki before macho ipotee, hiyo wiki ilikuwa nyuma, kulikuwa na shida, ulikuwa unapata shida ya macho?
Hakuna shida nilikuwa nayo, hakuna.
Siwezi sema kama nilikuwa na shida kwa sababu nakwambia hii ni kitu nimelala nimeamka sioni. Si kama jana nimefanya tu kazi zangu vizuri.
Mm.
Nimemaliza kazi zangu tu vizuri kama kawaida, nimeoga, nimelala.
Mm.
Naamka sioni. Ilikuwa tu hivyo. Mimi nimeamka sioni. Nimelala pale chini, ule mama anajaribu, ule mama hata yeye hakuwa anaona kama ni serious. Akaniweka hapo. Siku ya kwanza, ya pili wakanibeba wakanipeleka hosi. Hosi daktari akasema hatuwezi mtibu saa hii, akuje next week on Tuesday tena. Nikawauliza, mimi mnaniweka hapa mpaka na naumwa, nitakaaje?
Yes. Mm.
Mi naumia, mtabidi mmenirudisha kwa ofisi. We, na saa hiyo nimeshanunua Panadol packet mzima nimemeza, hazifanyi kitu. Umeimeza dawa mpaka zikazoea mwili.
Mm. Mm.
Hazifanyi kitu. He? Mimi nikawaambia hapana, mtanirudisha. Na saa hiyo mama anapika chakula, anapakua, anaweka, anawekelea hapo, mimi sizioni.
Mm.
Sikuwa nakula, niliteseka. Nilitesekea kwa huyu mama. Nililala njaa almost karibu siku 3. Huyo mama anapika tu anawekelea hapo. Sijui anaona kama anajifanya ama ni nini. Chakula zinalala tu hapo, zinashinda hapo. Tena mwenyewe ndiye atachukua aende azimwage.
Yes.
'Cause mimi sioni.
Mm.
Sasa ikafika mahali hata yeye mwenyewe akaona, wacha nichukue msichana nifanye nini?
Mm.
Nimpeleke hosi.
Mm.
Sasa ndiye akanichukua akanipeleka hosi. Akanirudisha kwa ofisi.
Mm.
Penye nilifika tu kwa ofisi hivi, hata huyu supervisor aligombana. Akamwambia mnaweza kaa aje na msichana anakaa hivi?
Mm.
Muone kama huyu macho ziko serious. 'Cause hii macho ilikuwa imeanza sasa kuturn, yenyewe inarudi tu ndani.
Mm.
Zilikuwa tu sawa, yenyewe inarudi tu ndani.
Mm.
Na akasema muone kama hii iko serious, mbona mnakaa na yeye akiwa kwa hii hali?
Mm.
Hiyo tu masaa, hiyo masaa. Nikawekwa kwa gari ya kampuni nikapelekwa hosi.
Yes.
Kufika hosi, daktari akaniangalia, hata daktari alishindwa ni nini. Daktari ameniangalia kwa macho, haoni kitu.
Mm.
Daktari amenimulika, haoni kitu. Akaanza kuniuliza nahisi aje, unajua wale kizungu yao iko na shida kidogo.
Yes, yes. Mm.
So hampatani.
Mm.
Unamwambia hivi kenye umemguzia tu ndo anakupea. Hata ukiguza tu masikio na hujasema kama wewe ni mgonjwa wa masikio, atakupea dawa ya masikio.
Mm.
Sasa mimi nikamuelezea, nikajaribu kujiexplain hapo.
Mm.
Lakini ile kitu ni kama alikuwa anaona naumia sana.
Mm.
Niko na uchungu mwingi.
Yes.
Juu mimi nilikuwa nalia tu uchungu. Unaona?
Mm.
Uchungu. 'Cause siwezi jiexplain 'cause macho haijagonjeka. Ni kitu nimelala tu nikaamka na imeanza.
Mm. Mm.
Sasa daktari akachukua sindano ndiye akanidunga kwa macho.
Yes, yes.
Unaona? Penye alinidunga kwa macho kumaliza ile uchungu. I think ni painkiller ndio alinidungia.
Uchungu, yes. Mm. Mm.
Ilinisaidia uchungu ikakomea hapo. Lakini kuna vipimo zenye alikuwa na prefer apime angalie kuna shida gani, kwa sababu maybe aliangalia kwa macho akaona hakuna shida, akafikiria iko kwa mwili, iko kwa mwili.
Mm. Mm. Kwa mwili. Mm.
Ambapo aliandikia, ilikuwa aandikie manager barua, manager aende aiprove hiyo barua irudi ndiye afanye nini, wanifanyie vipimo.
Mm.
Manager akasema, akauliza macho na mwili ni wapi na wapi.
Yes.
Kama mtu ni mgonjwa wa macho, si anafaa atibiwe macho? Kwani anafaa atibiwe tena ugonjwa kwa mwili?
Mm.
Hao wajui kama daktari ameangalia kwa macho akaona hakuna ugonjwa, hakuna shida.
Mm.
Sasa yeye anaona shida iko kwa mwili. Unaona?
Mm.
Daktari na yeye wa manager na yeye akakataa. Manager amekataa hivyo na wataki kuniachilia nirudi Kenya. 'Cause mimi ilifika mahali nikamwambia hapana. Mimi nataka kurudi nyumbani sasa.
Mm.
'Cause venye naendelea kukaa hapa na nyinyi mkiambiwa maneno kwa usia hamtaki, nitaumia.
Mm.
Na wale watu wawezi wakakuachilia, wakijua wanatengeneza pesa mingi kwako, wawezi wakakuachilia virahisi hivi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa mi ilibidi wamefanya nini? Waliniweka kwa ofisi almost sijui mwezi inaelekea na miezi 2.
Mm.
Niko tu pale kwa ofisi wanangoja nipone nirudi kazi.
Mm.
Na saa hiyo hata nishamaliza contract lakini wamenikwamilia.
Mm.
But nilikuwa nataka kuongeza contract kwa sababu si nimekwambia nilikuwa najenga.
Yes.
Sasa nilikuwa nimesema niongeze mwaka mmoja ndio nirudi tu kama nimejipa na pesa yangu nikuje niweke biashara nikae na watoto wangu.
Mm.
Cause niliona tena kurudi tena nirudi huko watoto wangu na hawana makao mazuri, hawakai vizuri.
Mm.
Tena nikiwawacha nitakuwa na wasiwasi.
Mm.
Unaona? Sasa nilikuwa nimesema tu niongeze tu mwaka moja mara moja ndio nikikuja tu nikuje once.
Mm. Yes.
Nilikuwa na 80,000 kwa akaunti yangu.
Mm.
Only 80,000. Na hiyo 80,000 huko kwenye nilikuwa nafanya kazi nilikuwa nimesave tu 500 kwa mkono.
Mm.
Sasa hiyo 500 sometimes ndio ilikuwa inanisaidia kwa ofisi. Kwa sababu tena huwezi kaa pale bila pesa.
Mm.
Chakula ya ofisi, ofisi kunaletwa chakula. Breakfast wanaleta tu mkate, hakuna chai.
Mm.
Lunch ndio wanaleta mchele, supper ni 6 mchele.
Mm. Mm.
Sasa ambapo ukiwa pale kwa ofisi kama hujajipanga vizuri utapata hata unalala na njaa. But hata nikiwa pale kwa ofisi sikuwa na appetite. Utakula aje na macho imepotea.
Nyumbani uliwaambia kuna shida imekupata ya macho?
Nilikuwa nashindwa kumwambia babangu. Babangu ni mzee. Babangu alikuwa mzee, ungeanza kumwambia aje? Venye nianze kuelezea babangu, mimi nilishindwa. Sasa nilikuwa namtia tu moyo namwambia, mi niko, but nilimwambia niko na shida ya macho, lakini sikumwambia kama macho imepotea.
Mm. Yes.
Nilimwambia niko na shida ya macho, inanisumbua, macho zinaniuma. But nitapona tu nirudi ile kumpea tu hope.
Mm.
But mimi mwenyewe najijua ile hali yenye niko ndani. Unaona? Sasa mimi nilikaa, nikakaa kwa nini kwa hapo kwa ofisi mpaka dakika ya mwisho hao watu wakaona hapa sasa hata hakuna matumaini.
Mm. Mm.
Sasa hiyo hata bwanangu sijamwambia, but namwambia tu macho inanisumbua hivyo tu.
Mm.
Siyuko kazi, but nilimwambia siyuko kazi, kwa hivyo hii mwezi sijui hii term sijui watoto watakuwa aje school fees.
Mm.
Unaona?
Mm.
Cause mimi ndio nilikuwa nawalipianga school fees.
Yes.
Sasa niko tu pale kwa ofisi nilikuwa najiuliza maswali. Saa zingine hata najipata tu nimelala juu ya stress.
Mm.
Juu nashindwa sasa hata nitaanzia wapi. Ndio huyo sasa ni mimi ndio nilikuwa mama na baba kwa hawa watoto. Kwa sababu mimi ndio nilikuwa nawalipia school fees. Mimi ndio nitume pesa ya watoto wangu wakule. Bila hiyo pesa watoto wangu nasikia tu wanateseka. Saa zingine wanaenda shule na njaa, kutoka asubuhi mpaka jioni watoto wangu wakuli. Sasa mimi, hiyo kitu ilikuwa inanitesa, stress.
Mm. Mm.
Mpaka nikasikia nimeshikwa na stress kabisa. Sasa hata ikafika mahali, nilikuwa nashinda tu kama nimelala. Sikuwa nataka kuamka kwa hiyo ofisi.
Mm.
Mpaka chakula hata ikiletwa, ilikuwa inaletwa tu inawekwa hapo.
Yes.
Kwa napata pesa chakula ya asubuhi na jioni bado iko hapo.
Mm.
Sijakula. Kwa sababu niko na stress. Na macho ndio hiyo. Imepotea, hata sina hope ati ya kusema, oh, nitapona nirudi kazi. Niko pale kwa ofisi na simu nazo zinapigwa, mwalimu ameweka simu kwa barabara. Pesa ya school fees.
Mm.
Mama Janet, tuma pesa ya school fees. Na unajua huwezi elezea mwalimu, mwalimu ni mtu amezoea wewe ndio unamlipanga school fees.
Yes, yes.
Niliona shida pale kwa ofisi. Sasa ikafika tu mahali wale, mpaka nikaanza kufast nikiwa kwa ofisi.
Mm.
Nikasema acha niombe. Nilikuwa naomba nikiwa pale kwa ofisi alafu nalala, naambia tu Mungu, sasa ni wewe na mimi. Mimi najua ndani yangu sijawahi kosea mtu kosa kubwa yenye inaweza fanya nikuwe napitia yenye napitia.
Mm.
Ama nifike hapa penye nimefika. Sasa ni wewe ujionyeshe. Kama kweli kabisa unajionyeshanga na unasimamanga na watu wako na kuhitaji sasa wakati huu.
Mm.
We, hiyo siku, hiyo si mambo ya school fees ndio ilikuwa inanikula kichwa kabisa. Sasa hiyo siku nilikuwa naomba tu, najiongelesha, naambia Mungu akuje. Namngojea sasa hata sijui naenda aje, na hata nikienda aje naenda wapi.
Mm.
Umewahi kuta njia panda.
Mm.
Unajua tafadhali ukuje kama uko na macho unaona na huna chochote.
Yes, yes.
Utakuja utafute.
Mm.
Umeshakuja macho imepotea na hujui ni wapi na wapi unaenda. Kwa sistangu nimekwambia hata huwezi kaa siku mbili kama hajakutoa.
Mm. Mm.
Kwake huwezi kaa.
Yes.
So, ni sawa, tuendelee.
Sasa mimi walinipea exit.
Mm.
Nikaambiwa niende ni sign exit, waniachilie nikuje nyumbani.
Yes.
Nikaenda hata sikusaini, nikaambiwa wanisaidie kusaini, wakasaini tu wenyewe.
Mm.
Mimi nikafanya nini? Wakanipeleka sasa kwa main office, huko kwenye watu wanatokeanga wakienda nyumbani.
Mm. Yes.
Nikaenda tena kukaa huko, tena huko tena nimeenda kukaa vizuri. Nilikaa huko almost tena 2 weeks. Kama wananitafutia watu wenye naweza kuja na wao juu siwezi rudi peke yangu.
Yes, yes.
Nikaambiwa watu wenye wamemaliza contract mtaenda na wao, ndio tunatafuta tuwaunganishe muende kwa ndege moja.
Ndege moja.
Sasa mi nilikaa tu pale nikingojea siku ya kurudi. Saa hiyo hata unasikia bwanangu hata hatuna maongezi vizuri kwa sababu unasikia tulikuwanga tumeachana.
Mm.
Nikienda Saudi, so siwezi anza tena kumwambia oh sijui nini nini nini, hata wewe utajiuliza mtu atanichukulia aje, unaona?
Mm. Mm.
Na sister yangu pia nilikuwa nimemwambia nakuja, but yeye sijui alichukulia aje.
Mm.
So unajua ukiwa na sister yako unajua ni mtu aina gani ama ni mtu anakuanga aje.
Mm. Yes, yes.
So mimi hata sikushughulika vile, but ile kitu nilikuwa naona wasiwasi nitakuja aje.
Mm.
Umeikosa mtu mwenye unaambia, mtu mwenye unaona ati anaweza kukusaidia unakosa kabisa.
Mm. Mm.
Mi niliambia na Mungu alikuja through kwa sababu hata nikiwa kwa ofisi ni usiku nilisikia tu sauti.
Yes, yes. Mm. Mm.
Sauti ikiniita, Felicia, usikuwe na wasiwasi, watoto wako watasoma. Hivyo tu. Na mimi nikakuwa tu nikasikia niko tu na ujasiri yenye si ya kawaida juu ya ile sauti.
Mm.
Nisikuwe na wasiwasi, watoto watasoma. Sasa mi nikatoka, ikafika tarehe ya kukuja. Tukatoka na wamama wengine watatu. Walikuwa watatu, watatu sasa na mimi wanne.
Mm.
Tukakuja mpaka Ethiopia.
Mm.
Tulishukia Ethiopia.
Yes.
Ethiopia tumekaa pale, ujue shetani ni muongo.
Mm.
Tumeshakaa pale na tulielezewa tu tukiwa, kwa sababu unajua mimi sikuwa nafuatilia ile maneno yao sana, kwa sababu wale sasa ndio mimi nimepewa wao. Wao ndio wanafaa waniongoze venye tunaenda.
Mm.
Can you imagine tumekaa Ethiopia, masaa ya ndege imefika, ndege ya kukuja hapa Kenya, na bado tumekaa hata masaa inaenda kupita.
Mm. Yes. Mm.
Tumekaa tu kwa ile stage tunangojea.
Mm.
Ndio nikauliza huyu mama, hebu angalia kwa saa juu saa iko tu pale kubwa.
Mm.
Nikamwambia kabla tuendelee kukaa pale juu unajua sasa mnangoja msikie ikitangazwa huko ndege fulani fulani imefika yenye inaenda Kenya, mjitayarishe mwende.
Mm. Mm.
Si hatujasikia hiyo, lakini saa hiyo inasonga na ni kupita inapita.
Yes. Mm.
Ndio nikaambia mama hapana. Na unajua tuko Wakenya wengi hapo na hakuna mtu anastuka.
Mm.
Nikamwambia hapana, tuende.
Mm.
Nikamwambia tuende tukaulizie huko mbele. Ndio wakaamka. Tukaonyeshwa ndege ni kujaa ilikuwa inajaa.
Mm.
Hata imekaribia kutoka. Huyu mama akasema, "He, hii nayo haki tungeanzia wapi ndege ingetuacha."
Sasa ingewaacha mngefanya aje?
Tena kwa ni ujilipie, nani atakushughulika?
Haya, ya, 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 ya. Ehe.
Kama huna pesa ujipange.
Mhm.
Nakwambia.
Mkaenda mkaingia ndege sasa.
Tukaenda tukaingia ndege.
Mm.
Sasa imagine venye tuliingia tu na ndio ndege nayo inatoka.
Mm.
Ni Mungu tu.
Yes.
Tukaingia ndege, tumeshafika hapa airport.
Mm.
Kwani mimi niko na mtu ananikujia?
Kuna mtu ulikuwa umeambia unakuja hiyo siku?
Niliambia sister yangu.
Mm.
Nakwambia sister yangu hakukuja.
Mm.
Bwanangu hakukuja. Lakini bwanangu sikushughulika na yeye sana kwa sababu tulikuwa tumeachana. So sikuwa na muexpect anaweza kuja.
Mm. Mm.
So mimi tulikuwa na mama mmoja, huyo mama bwanake alikuwa amemkujia. Sasa ile bwanake ameshakuja kumchukua, bagi yangu ilikuwa na tusahani na tuvikombe, tusahani, ilikuwa tusahani twa glass hivi nilikuwa nimenunuanga nimeweka hapo ndani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huyu mama sijui bwanake sijui alirusha bagi yangu chini ama sijui ni huyu mama alirusha bagi yangu chini, masahani zangu zikapasuka zote.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mama, unajua tu hata kama sikuoni lakini kuongea tu itaniambia mtu ni kama hataki kukusaidia.
Mm.
Na sasa na saa hiyo niko peke yangu.
Yes.
Na hao tu ndio wanafaa. Sasa saa hiyo hata pesa ya Kenya sina, ndio wanafaa wanitolee hapo kwa M-Pesa ndio niende.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikawaambia kimsiniache hapa. Juu hata alikuwa ameshaanza kuniambia, sasa unajua tunawachwa na gari.
Mm. Mm.
Tusi tunaenda mbali, alikuwa anaenda Mombasa.
Mm.
Tunaenda mbali. Sasa wewe tutakusaidia aje? Nikamwambia hapana, msiniache hapa.
Mm.
Mjue venye mtanisaidia at least niende.
Yes, yes.
Wakaniuliza tutakusaidia aje? Nikamwambia hapana, tafuteni hata kama ni Uber. Inipeleke tu, nitamuelekeza kwa sababu ni mahali penye niliwahi ishi.
Mm.
Siwezi potea.
Mm.
Hata ni bwanake ndiye alishughulika.
Mm.
Yule mama alikuwa tu amejam.
Mm.
Bwanake ndiye alishughulika, akaniambia kuja tuende. Nikachukua bagi yangu akanipeleka kwa Uber, akalipa, akanilipia Uber na pesa zangu.
Yes. Mm. Mm.
Nikamwambia mtumie na M-Pesa, akamtumia na M-Pesa.
Yes.
Na akaandika namba yake akanipatia.
Mm.
Akaniambia ukifika unipigie uniambie umefika.
Mm. Umefika.
Juu bwanake aliona ile condition.
Mm.
Sasa hata bwanake alikuwa anashindwa, kwani huyu hana watu?
Yes. Mm.
Lakini mimi ile kitu yenye nilikuwa naomba tu ni nifike kwenye naenda.
Yes. Mm.
Sasa nimeshatoka nikaenda, huyo mtu wa Uber alinipeleka, akanipeleka tu mpaka kwa ploti yenye sister yangu alikuwa anaishi.
Mm.
Juu mimi kwenye bwanangu alitafuta nyumba mimi sijui.
Yes.
Alipeleka mpaka kwa ploti. Sasa hapo kwa ploti mimi nikaingia ndani.
Mm.
But si nilikuwa nimewambia nakuja na sister yangu hakunikujia.
Yes, yes. Mm.
So juu mimi nilikuwa najua nyumba yenye anakaa, nilipanda tu, niliuliza mtu kwanza hapo nje kama bado sister yangu anakaa hapo. Akaniambia yeye anakaa hapo second floor.
Mm.
Mimi nikaenda tu nikapanda juu pole pole tu mpaka kwake.
Mm.
Nikaingia. Sasa hata yeye kuniona alistuka. Akasema, "Hey, ni nini mbaya? Kwani ulikuwa serious? Macho kweli unajua ukiniambia nilikuwa naona kama ni mchezo." Nikamwambia hata kama ni mchezo, mtu amekuambia kwa condition mbaya, si unakuja unaona. Si nilikuwa nimekuambia ukuje unichukue.
Mm.
Hakukuja. Sasa hiyo hata watoto wangu wameniona kwanza wakastuka, wakakimbia wako huko ndani.
Mm.
Wanaenda wanauliza sister yangu, huyu ni mama yetu kweli?
Wanashangaa.
Sister yangu akawaambia, yes, ni mama yenu, mwende mkamsalimie. Watoto wangu walikaa kaa huko ndani. Sasa ndio nikaambia sister yangu ile kitu utafanya, umeigonjeka hii macho niligonjeka macho nikakaa kama mwenye hata nimegonjeka mpaka mwili.
Mm.
Appetite hata ya chakula imepotea. Nikamwambia nipikie uji. Akapika tu uji akaniletea. Na ndio watoto wangu wakatoka huko wakakuja.
Mm.
Wakaniambia, mama, ni nini mbaya na macho? Na hukutoka huku ukikaa hivi. Mbona unakaa hivi macho? Nikamwambia hey. Nikaambia watoto wangu acha tu. Ingawa unajua nilikuwa najaribu kuhepesa story, but sasa wananiona venye niko.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia ni climate ya huko ndio imenifanya hivi. Niliambia hivyo watoto wangu.
Mm.
Wakaniambia hapana, hii macho vile inakaa hivi. Na kabisa kabisa unaona mpaka hata huoni. Nikamwambia ni climate ndio imenifanya nimekaa hivi.
Mm.
Sasa hata hawakushindania na mimi ndio wakakaa chini. Mimi nikakunywa uji nikamaliza. Bado niko tu kwa sister yangu. Sasa sister yangu hata haniongeleshi amenyamaza tu, nikajua huyu labda anapiga mahesabu ati nimekuja kukaa hapa kwake.
Mm. Mm.
Unajua unasomaga tu mtu unamjua.
Yes, yes.
Sasa hiyo masaa jioni ndio bwanangu alikuja. Alikuja.
Before bwanako akuje, ulielezea shida yenye ilikukuta ukiwa na hiyo wakati?
Nimeelezea nani?
Au sister yako na watoto ulielezea shida ni gani ndio ya macho?
Sister yangu nilimuelezea, lakini sasa watoto si wanaona kabisa sioni.
Mm. Yes.
Mi niliwaambia tu venye kumeenda.
Mm.
Lakini watoto niliwa confuse nikawaambia ni climate.
Mm.
But hata sister yangu nilimwambia. Sasa unajua hata yeye huwezi, hata we mwenyewe huelewi ni nini. Sasa hata huwezi muelezea.
Mm.
Mi nilimwambia tu nililala nikaamka sioni. Unaona?
Mm. Mm.
Sasa ndio huyu bwanangu ndiye akakuja jioni. Akaniambia, hii umekuja.
Nikamwambia mimi nimekuja, lakini sasa unajua mimi nikienda tulikuwa tumekosana.
Mm.
Mimi sitashinda nikienda na wewe, wewe itabidi uchukue tu watoto ufanye nini, mteremke venye mnateremka.
Mm.
Akaniambia hapana, tuende kwa nyumba tukaongelelee huko, hatutaongelea hii maneno hapa.
Mm.
Nikamwambia mimi hata sioni. Unaona venye unaniona hivi, mimi sioni. Nikamwambia hivyo.
Mm.
Akaniambia uko serious. Nikamwambia niko serious, mimi sioni.
Mm.
Akaniambia we tuende tu tukaongelelee hii maneno wapi? Huko kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Sasa mi nikaona hakuna haja nikae, afadhali nifuate huyu kuliko kukaa na huyu kwa sababu namjua hapa kwake sitakaa.
Mm. Mm.
Sasa mi nikaamua kufuata huyu bwanangu, tukateremka naye mpaka kwa nyumba na watoto, tukaenda tukakaa. Mi nikamuelezea, yeye akaniambia tu usikuwe na wasiwasi, utapona. Hii sasa unaona ile tu kunipea courage.
Mm.
Akaniambia usikuwe na wasiwasi, utapona. Unajua kwenye tumetoka na wewe ni mbali. Sasa hii kitu ndogo haiwezi sababisha tuachane ama nikuchukie ama nini, hapana.
Yes, yes.
Wacha tukae tu tulee hawa watoto wetu. Hata nitakuwa naenda marikiti, nikipata kitu kidogo tunakula.
Mm.
Hatuwezi kosa.
Mm.
Najua hata nikikaa na wewe nilikuwanga na kismat.
Mm.
Aliniambia wewe nakuanga na baraka zangu.
Mm.
Nikikaa na wewe sikosangi pesa. So mi najua hatutalala na njaa. Weka tu hapa na hawa watoto uangalie.
Mm. Mm.
Sasa mi nikaanza kukaa kwa nyumba. Sasa issue iko hapa, babangu nyumbani. Babangu huko nyumbani aliningoja, akaningoja, akaona hata sishughuliki.
Mm.
Sasa hata mpaka akashikwa na depression. He?
Mm.
Hadi kama alistuka, ni kama alisense tu akaona huyu kwani aligonjeka aje. Anasemanga tu amegonjeka macho na hakujangi.
Yes.
Juu mimi ilifika mahali sasa nikamwambia baba, mimi nataka kukuja Kenya.
Mm.
Sasa babangu alikuwanga ananiambia kuja nikutibu hiyo macho. Yeye hakuwa anajua kama macho imepotea.
Mm.
Ananiambia kuja nikutibu. Unajua mtoto wa mtu tu. Mtu na mtoto wake.
Yes.
Babangu alikuwanga, mimi ndio nilikuwa roho yake. Babangu alikuwa ananipenda. Na akaniambia kuja nikutibu hiyo macho.
Mm.
Hata kama nikurudi kazi fanya nini? Urudi. Mimi nikamwambia nitafanya nini, nitakuja.
Mm.
Sasa mimi nilitoka. Mimi nilikuwa naogopa kuenda. Juu nilikuwa najiuliza akiniona nikiwa hivi, si hata atakufa.
Mm.
Hiyo wakati alikuwa na yeye akashikwa na depression, pressure, magonjwa I think hapo ndio iliamkia.
Mm.
Venye aliona juu mimi ndio nilikuwa namsaidia, mimi ndio nilikuwa namtumianga pesa ya chakula, mimi ndio nilikuwa nashughulika na yeye.
Mm.
Wacha nikwambie, babangu alianza kugonjeka. Babangu aligonjeka. Babangu aligonjeka ile design yenye hata hatoki kwa nyumba.
Mm.
Hana mtu wa kumwangalia. Babangu ako na mtu ate anaweza muangalia. Unaona ile mtu amegonjekea kwa nyumba na brother yangu ako hapo atashughuliki na yeye.
Mm.
Babangu imefika mahali hata kwenda tu kwa choo hawezi. Mpaka ikafika mahali sasa akaona hana mtu wa kumwangalia kabisa, yeye mwenyewe tu akabeba mattress yake akaileta kwa sitting room.
Mm.
At least watu wakipita wafanye nini?
Umuone.
Wamuone. Akabeba, akavuruta mattress akaileta kwa sitting room. Babangu alikuwa analala hapo kwa sitting room. Nilikuwa nimenunulia babangu viti. Nilikuwa nimenunulia babangu meza. Yaani vitu tu za nyumba zote. Unaona hivyo venye nakwambia babangu anateseka hivyo.
Mm.
Hata akibeba mattress akileta kwa sitting room, hakukuwa na kitu.
Mm. Zilienda wapi?
Hakukuwa na kitu. Brother yangu amechukua viti za babangu. Brother yangu amenyang'anya babangu kila kitu mpaka drum yenye nilikuwa nimemnunulia ya maji. Hiyo nyumba ilikuwa vacant. Hakukuwa na kitu. Ni hiyo tu mattress yenye unasikia alikuwa amelalia. Sasa ilikuwa imefika mahali, hata kujipeleka kwa choo hawezi, ametandika tu karatasi. Hapo ndiye analalia, juu hana mtu wa kumwangalia hata wa kumuosha.
Na brother yako ako wapi wakati?
Babangu ako hapo.
Na hawezi msaidia?
Mi nasemanga hata kama babangu alikufa, alimwachia laana. Kwa sababu imagine, nakwambia nimenunulia babangu kila kitu kwa nyumba. Bradhangu amekuja amebeba zile vitu zote amepeleka kwake. Unaona? Mpaka meza, kila kitu, drum, babangu ameachwa kwa city, nyumba imebaki vacant. Haina kitu yoyote.
Sawa, wacha turudi kwa story yako. Ulipokuja Kenya,
Sasa ndio namalizia. Ikafika mahali ndio babangu amefariki. Ilifika mahali sasa ni babangu akafariki. Juu alikosa mtu wa kumsikilia kabisa na mtu wa kumshughulikia.
Yes, pole.
Mimi ndio nikapigiwa simu. Unajua babako amefariki. Ikabidi sasa sikuwa na otherwise. Ikabidi nimeenda matanga nyumbani kumzika. Nilifika nikapata ile hali yenye hata babangu alikuwa anakaa ndani. Yaani ilifika mahali ikafika tu mahali akabebwa akapelekwa hosi. Hakukuwa na otherwise. Kupelekwa hosi huko ndio alikufia. Amekufia huko ndio brother yetu anatupigia simu ati unajua baba aligonjeka akafinyika akapelekwa hosi. Ameshafariki. Mkuje mumuzike. Tulienda tukamzika. Wacha nikwambie ni kama hata alikuwa anauliza baba atakufa lini. Yaani babangu amekufa tu hivi hata hajamaliza kwa mchanga miezi 4. Brother yangu ameshaanza kuuza shamba. Na shamba hata hakuwa amegawiwa. Hii shamba ndio ilikuwa ya babangu na brother yangu. Brother zangu ni wawili, huyu mwingine ako Ruiru, yeye ndiye ako nyumbani. Brother yangu ameuza shamba. Ameshajitenga. Sasa unaona venye ameuza shamba hivyo, si ametoka kwa boma. Ameshabeba kila kitu. Mpaka hizo viti zenye. Na unajua alikuwa anataka kuuza nyumba.
Yenye ulijenga, kubomoa.
Kubomoa. Ameshabomoa hii yake. Anapiga bei. Bahati mzuri huyu brother yangu ya Ruiru, wa Ruiru alikuwa. Kwa sababu unajua angeuza shamba kama brother yangu hayuko. Brother yangu alikuja. Na akakataa kabisa akasema mimi nataka hii shamba tugawane. Niuze zaidi yangu. Brother yangu anamwambia unauza shamba kwa nini? Unajua shamba ya urithi haiuzwangwi. Wewe unauza shamba kwa nini? Anamwambia mimi sitaki kujua, mimi nataka unikatie saidi yangu, nataka kuenda, nataka kutoka hapa. Brother yangu akaona mimi sitabishana na huyu, acha afanye venye anataka. Akarudi akasema nataka kuuza hii nyumba na hii. Unaona? Niende nikajenge wapi huko kwenye naenda. Brother yangu akamwambia utafanya hivyo. Hii nyumba ni yako. Wewe ndio ulijenga. Ile kitu utafanya, unaona hii yako ndio uuze. Ufanye nini? Na shamba yako hii yenye unataka kuuza. Ufanye nini? Utoke uende. Sasa hata nikikwambia hivi venye nakwambia, aliuza shamba. Akauza na nyumba. Akatoka kwa boma. Akaenda. Sasa hata venye nakwambia hivi. Unasikianga sijui ni chuki ama ni nini. Sasa hivi venye nakwambia hivi, ile nyumba imefungwa haina mtu. Pale kwa boma kumebaki bila mtu. Kumebaki hivyo. Brother yangu ameenda anakaa kivyake. Sasa mimi nimesha venye tulimalizana na hiyo matanga, si mimi nikarudi. Nikakaa hapa na watoto wangu. Sasa venye narudi, nafika hapa kwa mlango ndio nakutana na bwanangu na yeye anatoka. Naenda Tanzania. Nikamuuliza, na by the time nilitoka huko, kufika hapa zile dawa zenye nilidungwa huko kwa macho zimeisha nguvu. Unaona? Zile madawa zimeisha nguvu. Inafaa sasa nikaanza nikitaka kumaliza uchungu mpaka niende nidungwe shindano 2500 ndio macho itulie.
Yes.
Sasa ni kama huyu bwanangu aliona hapa hataweza. Ni kama ni kuhepa tu.
Akajitoa.
Hata mi niliona ni kama naondokea tu mashida. Yeye alijipanga akatoka. Nilikutana naye hapa akiniambia naenda Tanzania. Akatoka akaenda. Lakini mi nashukuru Mungu kwa sababu time yenye alitoka pia macho ilipoa. Macho ilikuwa inaniuma design hata singelala kwa hii nyumba. Mi nilikuwa nakaa hivi hata kama haijaanza kuniuma. Kwanza ile siku yenye alitoka hapa akaenda nililia. Nikashindwa nimebaki kwa hii nyumba aje. Nimebaki na watoto wawili. Mi nitaanzia wapi? Saa hiyo sasa hata ni kama sina kwetu.
Sasa kama ule aliuza shamba na amebeba vitu zote kwa nyumba, hata kama ni kuenda ninaenda kuanzia wapi? Unaona ni ngumu. Kwa boma hakuna mtu. Kumebaki hivyo. Mimi nilikuwa na stress.
So ulienda kuanzia maisha wapi sasa?
Sasa nimeshabaki hapa peke yangu na hao watoto wangu wawili. Sasa nikaambia tu Mungu ni wewe na mimi. Venye watoto wangu watakula watasoma ni wewe na mimi. Maisha yangu iko kwa mikono yako. We mwenyewe ndio unishughulikie. Na mimi sitatoka kwa njia yako kwa sababu ya hii majaribu. Nilisema hii ni majaribu. Na ni mapito inapitia.
Yes.
Hata sitakangi kushare hii story yangu kwa sababu nasikianga nikiumia sana.
Pole.
Sasa hii najikaza tu. Watoto wangu hata watakangi kusikia nikisema hii story.
Yes.
Kwa sababu kama kuna watu wanakuanga emotional pia ni watoto wangu. Kwanza time wanasikianga nikipeana story nikisema oh, niliambiwa na daktari sitawahi pona. Hiyo kitu inawaumizanga sana.
Wanakuanga na imani siku moja utapona.
Mimi nawapeanga hiyo hope kwa sababu ile time yenye nilitoka Saudi nikafika hapa nilienda Lions kujaribu, cause mimi niliona labda huko nilikuwa naambiwa vitu zingine, hatukuwa tunaelewana maybe. Hapa nikienda nikiongea na daktari, daktari atanielewa. Unaona? Nikaenda nikamuelezea, daktari aliniangalia kwa macho, akaniangalia, akaniambia wewe hautaipona tena. Hivyo ndio daktari aliniambia.
Yes.
But mimi nashukuru Mungu, daktari akiniambia hivyo, nilikuwa peke yangu.
Yes.
But that time nikienda, tulikuwa tumeenda na sister yangu alikuwa amebaki nje. Ujue hii hali yenye napitia, mimi tu ndio naweza istahimili. Labda hata nikiambiwa mtu mwingine inaweza muumiza, hawezi chukulia venye mimi nachukulia. Unaona? Sasa mimi venye daktari aliniambia hivyo, mimi nilitoka tu na nikaambia Mungu ni mzuri kwa sababu nilikuwa peke yangu huko ndani.
Peke yako.
Na nikatoka tu. Sasa tukienda na sister yangu ananiuliza, daktari amekuambia aje? Na mimi namwambia ameniambia nirudi, nikuje juu. Sasa nilikuwa na hiyo process tena ya kwenda kupimwa kifua, sijui nini, na nikashughulikia hizo zote nikapimwa. Sasa nikamwambia daktari ameniambia tu nirudi, nirudi hata ni nini, lakini mimi najua kenye ameniambia huko ndani. Ndio mimi nikakuja hapa.
Yes. So hapa ndo unakaanga sasa.
Sasa mimi nakaanga hapa, na siwezi sema kama nakaa maisha mazuri, nakaa maisha magumu. Nakaa maisha magumu ni ile tu kujitia moyo kwa sababu ninaonanga tena nikijiacha sana, nianze kusema nakaa nataka kujipea stress, sitaweza. Niko na watoto hapa wanataka kula, niko na watoto wanasoma, saa zingine hata unajua time unashikwa na shida, marafiki wanakuacha.
Yes, yes.
Unakosa mpaka marafiki, unajipata uko peke yako, unashindwa hata unaweza ambia nani. Ukiwa na shida unaweza elezea nani shida yako. Unaona? Sasa mi huwa najitia tu nguvu, hata kama najitia nguvu unaona niko hapa peke yangu. Niko na watoto wanataka kukula, wanataka kusoma, wanataka kuvaa. Saa hiyo najiangalianga nashindwa, hata kama ni kazi, ni kazi gani naweza fanya sasa mimi saa hii? Kuna kazi naweza fanya kweli?
So,
Hakuna. Hata kama ni kazi nitaanzia wapi?
yes.
Kama kutoka tu kwenda kwa duka siwezi toka. Kazi nitafanya kazi gani? Inafikanga mahali mi hata watoto wananiitishanga vitu hapa kwa hii nyumba nashindwa nitawaambia aje. But hii kitu imeaffect watoto wangu. Watoto wangu wako na stress.
Pole, pole.
Hata kama mi naweza vumilia, but watoto wangu, hii kitu imewa affect tu sana. Kwa sababu watoto wangu wanashindwanga, Mama yetu hata alikuwanga active kitambo. Alikuwa anatushughulikia. Mi ni mtu nilikuwa napenda kujituma. Nafanya kazi nikipata kidogo naleta tunakula. Sasa hata saa hii sasa ndiyo hakuna.
Yes, yes. Yeah.
Saa hii ndiyo hakuna. Unaona hata sometimes naonanga hata saa zingine watoto wangu wanafinyika sana. Kwa sababu hata unapatanga saa zingine kazi mingi hao ndio wanafanya. Unaona? Hata hiyo kitu inaniumizanga sana. Kwa sababu wanafaa kuwa wanasoma, wanafaa kuwa wako na freedom ya kutosha kama watoto wale wengine.
Yes.
Unapata majukumu zingine wanabeba tu.
Ni sawa. Mtu mwenye angependa kukusupport anaweza kusupport kupitia kwa njia gani?
Mtu mwenye anaweza taka kunisupport, atanisupport tu kupitia kwa namba ya simu.
Yes.
Kupitia kwa simu, namba yangu ya simu ni 0720 63 64 13.
Yes, tupatie namba ya simu. Sawa, majina za M-Pesa zinaleta nani?
Majina za M-Pesa zinaleta Felicia Ochieng.
Yes. Sawa, Felicia, asante kwa story yako. Na chenye naweza kuambia ni this, hakuna situation yenye ni permanent. Mambo itakuwa tu sawa, zidi tu kumwamini Mungu. Yes, madaktari si ndio final. Mungu ndio final. Zidi kumwamini Mungu na mambo itakuwa sawa, si ndio? Asante kwa muda wako pia. Na kwa watu wenye wananiona na hawaja subscribe, kindly consider subscribing. Nitawekea namba ya Felicia hapo, muweze pia kumsupport. Na mimi support yenye naweza omba upande wa kwenyu kuja kwangu ni msubscribe tu kwa channel yangu. Support ingine ya pesa nini everything, wekeni Felicia. Na asante sana kwa story yako Felicia. Kama umefika hapo na hujasubscribe, kindly consider subscribing na I will see you in the next one.